Kule nchini Marekani, katika jiji la Washington DC, panafanyika mkutano wa viongozi wa Afrika pamoja na Marekani unaitwa US Africa Leaders Summit, ambao unaongozwa na rais wa nchi hiyo Joe Biden. Na huu ni mkutano ambao umeanza tarehe 13 mwezi huu Disemba hadi tarehe 15 Alhamisi ndio itakuwa mwisho wake. Na viongozi mbalimbali wa nchi za Afrika wamehudhuria, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye naye vile vile amekwenda na ujumbe wake kutoka hapa Tanzania. Katika mkutano huo wa US Africa Leaders Summit, masuala mbalimbali yanagusiwa, yakiwemo pamoja na kuongeza fursa na ushirikiano mkubwa zaidi kati ya mataifa ya Afrika na Marekani kiuchumi, lakini vile vile masuala ya amani, ulinzi na usalama pamoja na utawala bora, vile vile kuongeza kujikita zaidi katika demokrasia, haki za binadamu pamoja na masuala ya kijamii, vile vile kufanya kwa ushirikiano katika kuboresha masuala ya afya ya kikanda pamoja na kidunia, kuongeza vile vile usalama wa chakula, kujibu changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, vile vile kuongeza diaspora ties, ushirikiano kati ya Waafrika pamoja na wale ambao wako huko nchini Marekani, na mwisho kabisa ni kupromote elimu pamoja na uongozi kwa vijana. So haya ndio yanayozungumzwa katika mkutano wa viongozi wa Afrika na Marekani. Kama ambavyo unafahamu, ni tukio kubwa ambapo kila nchi imekwenda na watu wake. So katika burudani kabla tarehe 12, Fally Ipupa alitumbuiza katika hafla ya chakula cha usiku iliyoandaliwa na rais mwenyeji ambaye ni Joe Biden kwa ajili ya wageni wake marais na viongozi mbalimbali kutoka barani Afrika. So Fally Ipupa akatumbuiza pale stejini. So far nimeona ni msanii pekee kutoka Afrika ambaye amehusika kwanza kwa kutumbuiza, lakini pia kupresent vile vile katika mkutano wenyewe. Kwanza hebu angalia kipande kifupi sana cha jinsi ambavyo waliitwa na kwenda kutumbuiza.
Reviens mon bébé, reviens mon bébé, reviens mon bébé, reviens mon bébé. Hi everyone, my name is Fally Ipupa from DRC, from Congo. The world need a peace, Africa need a peace, and Congo also need a peace. So thank you to my sister, Ambassador Ramayan, for inviting me. Thanks all presidents, African presidents. Merci, on est ensemble. Bonne soirée.
So baada ya hapo, hiyo ilikuwa ni tarehe 12. So amekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa katika panel ya majadiliano mbalimbali, na yeye amezungumzia zaidi masuala yanayoathiri mashariki ya Kongo, masuala ya migogoro mbalimbali, na vile vile akawa anasema kwamba mauaji ambayo yanatokea kule mashariki anasema hayakubaliki na yote haya yanatakiwa yasitishwe mara moja. Hii ni heshima kubwa sana kwa msanii kama yeye kuhudhuria mkutano huu hapa wa viongozi wa Afrika na Marekani kwa pamoja. Kutoka Tanzania ambaye amehudhuria mkutano huu, huyu jamaa ni mzee wa fursa sana, ni Benji Fernandez ambaye ni founder wa Nala. Amekwenda pale katika US Africa Leaders Summit, na hii hapa ni video ambayo amechukua fupi sana akiwa na Rais Samia. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wapo vijana vile vile ambao wamechangamkia fursa katika mkutano huu ambao kiukweli unakutanisha wafanyabiashara wengi wa Marekani, na kama ambavyo unaona yeye vile vile amekwenda kutafuta fursa mbalimbali.
Mheshimiwa, tunashukuru sana. Asante. Asante.